Nabii Sebastian ni mwanzilishi wa makanisa ya Kijito cha Utakaso Miracle Center Tanzania yenye makao yake makuu Ruaha Mbuyuni, Iringa, na tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2022, wakati alipokuwa kwenye maombi ya siku 7, Mungu alianza kusema naye kwa habari ya Tanzania, akatoa unabii juu ya mikoa mitatu, na sasa ule unabii umetimia. Hapa msikilize.
Unabii wa tatu ni kwa ajili ya nchi ya Tanzania, na nilisema ni kwa ajili ya mikoa mitatu ndani ya mwezi wa kwanza, mwezi wa pili na mwezi wa tatu, yaani miezi mitatu ya kwanza ndani ya Tanzania kwenye mikoa mitatu. Mungu alinionyesha majeshi ya kuzimu, na wakati ninayaona yale majeshi ya kuzimu, nikaona yanafukua mvua kubwa sana, nikaona mafuriko, nikaona mafuriko, nikaona watu wanamezwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona watu wanamezwa sana, nikaona mafuriko yanatokea. Na mkoa wa kwanza ambao niliona mafuriko ni Mbeya. Mkoa wa pili niliona Ruvuma. Niliona miongoni mwa mikoa ambayo mafuriko yalitokea, nyumba zitabomolewa, vitu vya watu havitakaa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyosha mkono wako, sema: Baba, kwa jina la Yesu ninakataa maafa yatakayotokea. Amen.
Baada ya nabii kutoa tamko hilo tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2022, tarehe 29 mwezi wa kwanza mwaka 2022, kituo cha ITV kimerusha habari kwenye muda wa saa 2 kamili za usiku juu ya mvua kubwa iliyoambatana na upepo mkali ilionyesha katika mkoa wa Ruvuma na eneo la Songea kuacha wahanga wengi na nyumba 27 zikiwa zimezuliwa kabisa, hazina paa. Na hii ni taarifa ya habari ya ITV.
Wilayani Songea mkoani Ruvuma na kuwaacha wananchi wakiwa hawana mahali pa kuishi. Kutoka Songea mkoani Ruvuma, mwanahabari wetu Joseph Mwambije anaripoti zaidi.
Wananchi wanasema vyakula pia vimeloa kutokana na mvua iliyonyesha na kuambatana na upepo, hivyo wanaomba msaada kwa serikali na wadau ili waweze kurejea kwenye makazi yao.
Nimepata na ajali ya nyumba, nilikuwa shambani ila watoto walikuwa nyumbani. Baada ya hapo nikiwa niko shambani nikapigiwa simu kwamba nyumbani huku kuna maafa. Nilivyorudi nikakuta nyumba ndo kama ilivyo hivi, nyumba imeanguka, bati ndo hazitamaniki na niko peke yangu. Nilichokuwa naomba msaada serikali inisaidie